Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen.
Moto. Mabibi na mabwana.
Ehe.
Ndugu mkalimani.
Chuma kimerudi baada ya siku 90 na
Alikuwa ufungwani.
chuma kimerudi mjengoni Tanzania duniani.
Hivi interview yetu ya mwisho ilichukua wiki 2 kabla hujaingia kwenye yale mashindano.
Ndio.
Yeah, kitu kama hicho ndugu yangu.
Wiki kama 2 tu tunafanya interview alafu kaingia kwenye mashindano.
Na mashindano yakakaa zaidi ya miezi mitatu.
Zaidi ya miezi 3.
Yeah.
Kwa jana mpaka umekuwa handsome, yani
Kuna mabadiliko.
Jana nimemwacha kama kituko, lakini leo nimeshangaa jana kanenepa.
Kawaka.
Sura imenawiri jana juu mpaka naogopa.
Kuna mabadiliko.
Nimekuja huku watangazaji wa Tanzania Film karibu wote mabadiliko.
Ndio, ndio.
Huyu ni mwacha vipilipili sasa hivi ana rasta. Ni unyama.
Ndio, ndio.
Huyu DJ avagi mawani yani lakini sasa hivi kwa kama nikapoa.
Ehe, ehe. Ndio.
Udevu umetokeza yani naogopa.
Ndio, ndio. Dada yetu Didi vipi?
Ni noma.
Ehe.
Usiseme nilikuwa mwembamba nakujua.
Ah, usijichagulie.
Alikuwa modo kama bitoke sasa vinyama zimetokeza.
Ndio, ndio, ndio.
Ni noma.
Bana mkali vipi?
Ndio.
Da poa brother JR.
Mimi nilipenda kuona zile posti zako za mwanzo zile. Ha! Huyu si ndo mwanamke tuliomfuata Mbagala tukacheza sisi.
Za Kakadula.
Za Dulla Makabila.
Oya, mimi sijui mwanangu nimetoka nimeogopa nikasema Dulla Makabila tena Zailisa Haji Manara imekuwaje? Yaani nilikuwa siogopi nikasema hapana, sio kweli. Mimi ndo mtu pekee katika harusi ya Dulla Makabila nilijitoa kimasomaso kama mashuhuri, kama shughuli inanihusu tena ndugu wa mume tena ndugu yangu.
Ndio.
Ndio, ndio.
Gubu.
Kwenye kutoa mali mimi nimeenda. Bado sababu tukaenda ndo na hekima bwana, mtu wa Mungu wa jana njoo ni mtu wa Mungu.
Kabisa.
Peleka mahali, tukapeleka mahali. Kwa tukaanza na barua tukapeleka barua mahali. Jukumu nikaishika mimi kama baba shughuli, maana ndio nikasema mbali Chamazi huko tumepeleka mahali.
Ndio.
Tumepata madaladala makosa mmoja wangu ya Mbagala tunagombania madirishani kupeleka mahali. Mahali imekuwa kwenye koti hili nikasema hii isiibiwe bwana, niibiwe mimi. Sio
Ndio.
Ndio.
mahali ya Dulla Makabila kwa Zailisa.
Ndio.
Ndio.
Bibi Zainabu ndugu yangu.
Ndio.
Tumeficha mahali kwenye koti tunaenda. Fika pale mama vipi? Umefika sasa tumefika sasa natoa mali huku. Fika sasa nimeumia nimechubuka kwa sababu nilijikwaa. Kuna makorongo napeleka mali ya Dulla Makabila kwa Zailisa.
Da.
Nimepata shida.
Da. Umeteseka.
Harusi ikafanyika ndugu yangu, tumeenda kule kwenye harusi mahali ndugu yangu.
Ndio.
Kikawaida shehe inabidi aseme kwa mahali mliokubaliana.
Ndio.
Lakini yule shehe sijui alipangwa akasema kwa mahali ya milioni 1, akataja mahali. Nikasema kwa ukubwa wa Dulla. Ilikuwa siri yetu, Dulla alimuoa Zailisa kwa milioni 1. Asingesema shehe tena mahali milioni 1, Dulla akatoa 300,000, bado 700,000 bado kanadaiwa.
Ah.
Yule shehe akatumbua, nikaumia JR Junior.
Ndio. Ndio.
Nikasema mimi kama baba mwenye shughuli nitavumilia tutadumu kwenye ndoa.
Ndio.
Kakangu kwenye ndoa nimekaa wiki kama moja wiki mbili wakamegombana. Nikasema Dulla, mbona kunifedhesha shehe?
Namna gani pale?
Namna gani ndugu yangu? Ndoa haijafika hata mwaka nini bwana? Mwanangu hivi na hivi. Nikasema ndugu yangu mimi nenda kwenye mashindano. Nikitoka jambo liwe sawa, hamna shida. Nikaongea na Zailisa, hamna shida hivi. Nimeenda baba. Nimekaa miezi mitatu siku 90. Kule tumeenda mjengoni hamna simu, hamna kutoka nje, yani ndani tu unaona nilivyoisha nilivyopeperuka, nimekuwa kama naanza kufanya na Mola hapa taratibu. Ndugu yangu sawa mimi. Hey, narudi hapa nashika simu. Maana simu kwa ndugu yangu nilimwachia. Nashika simu. Nakutana Haji Manara yuko na nikasema kwani Haji Manara Zailisa ndugu ana ndugu mtu na kakako mtu na binamu yake. Nampigia Dulla vipi ndugu yangu? Dulla analia. Ambia vipi unalia kakangu yaache kama unavyoona. Naona nini? Nguvu yangu muda wangu Mbagala nimeshika mahali huku utanilipaje? Sielewi. Ambia mama talaka sikutoa, nilitoa talaka moja bado talaka mbili sijui hivi na hivi. Kama vipi yani sielewi. Ila nimerudi Haji Manara atamwacha Zailisa, Zailisa arudi kwa Dulla Makabila.
Yaani una promise.
Hiyo na promise na ahadi. Wewe unajua ndugu yangu ni promise kitu himo.
Nakuelewa, nakuelewa.
Kwanza umeenda mbali sana. Unasema wiki mbili sijui au tatu hivi kulikuwa kuna ugomvi afu ndo ukaondoka.
Ndio.
Wewe kwa kuangalia hii rekodi hapa katikati, nani mkorofi?
Mkorofi Zai. Zailisa ni mkorofi sio kitoto. Kwa sababu Zailisa bwana alivyoachana yule piga picha wa nani wa Jux, nani yule jamaa yule sijui yake imetoka, yule piga kacha Mingo kacha naye wiki mbili tu.
Jina lake limenitoka. Mingo.
Unajua wakati mwingine mnaweza kugombana mkaachana hata mwezi mnasikiliziana lakini bado mnapendana. Kaachana Mingo wiki mbili sijui wiki ya tatu kapata Dulla, Dulla nioe.
Ah, ah.
Lakini alisema alilazimishwa.
Akaolewa. Sasa
Alisema ile ndoa ilikuwa ni ghafla.
mimi ndo nakupa hiyo sasa hivi, mimi ndo baba, mimi ndo nakupa za ndani sasa hivi.
Mpeleka mahari vipi?
Ndio.
Yule Zai kupata kwa mimi ndo nakupa za ndani. Yeye anajua kuli haki tunasemaga Waislamu.
Naelewa. Naelewa.
Tunasema ukweli.
Ndio.
Ushasema hakuna kitu kibaya kama uingie kwenye mahusiano kwa sababu ya kumuumiza leo mtu fulani. Ndio kilichotokea kwa Zailisa. Alishana na Mingo akaja kwa Dulla Makabila.
Utani nitakuoa. Tena Dulla Makabila naye sifa wewe hivi na hivi. Nikamwona Dulla Makabila, utadumu kwenye ndoa ndugu yangu, msichana wenyewe namuona mafali mawili kazi moja. Msichana uko juu afu uko juu. Bora tu msichana juu ushuke upoe. Lakini uko juu uko juu afu mwingine tena kuzidi urefu. Oa katika maisha yako usilete na mwanamke alikuzidi urefu kakaangu.
Anakuangalia hivi.
Anakuangalia hivi unasemaje? Wewe unajua? Sijui unaelewa ninavyokuambia.
Nakuelewa.
Baba mabosi kama wale Dulla anapiga show anaumia. Nakwambia ni katika msanii ambaye hana furaha ya umaarufu wake, hana furaha hata akipata milioni 2 kwa sasa hivi, hata milioni 100 ukimpa ni Dulla Makabila.
Maskini.
Dulla Makabila alifollow mazima kwa yule msichana. Alimpenda akasema nimepata jiko. Yaani anataka kimemkuta kitu. Sasa Haji Manara naye anamkomoa Dulla. Sikashajua kwamba huyu anapenda Dulla. Haji Manara si shehe yule, akiangalia anajua kusema huyu anajua mwalimu anajua vitu vingi.
Anachungulia nyota.
Anachungulia nyota nao huyu bado anaumia huyo. Kwa Haji Manara sasa hivi anafanya vitu viwili. Anafanya maumizi roho, afu anafanya azidi kuku. Tumzungumzie kana kumzungumzia sasa hivi. Dulla mtu alikuwa na karibu mshikie anaweza kanywa sumu akajiua au akajitundika. Basi RIP Dulla ikanoma.
Lakini MKALIWENU, kwa hayo yote wewe umejifunza nini kwa vituko vyote ambavyo vimetokea?
Nimejifunza kamwe sitoweza kuwa na mahusiano na mwanamke alonzidi urefu ananiangalia hivi kama sema JR siwezi.
Tana mambo vipi?
Poa, inakuwaje BIG?
Shwari, ishu vipi?
Kama kawa.
Bana, kwanza hongera kwa sababu katika vitu ambavyo vimetokea watu wengi wamekuwa surprised, lakini sisi wengine tumeona hapana, Tana tunamjua ni mtu makini.
Yeah.
Ushanielewa eh? Ila ushindi wako wewe pale Bingwa umeuchukuliaje?
Umechukuliaje? Ushindi wangu nimeuchukulia kwa ukubwa sana kwa sababu kwa namna moja au nyingine, Mnene, wewe mwenyewe unajua mimi na so vipi kwenye industry miaka yote, niko kwenye mziki na vitu kaa hizo.
True.
Nikisema mziki umenilipa, nitakuwa muongo, nitakuwa namkosea hata bosi wangu Kili kwa sababu ana invest hela nyingi sana kwenye mziki wangu na bado tunaendelea kuinvest. Kwa hiyo mimi Bingwa naweza nikaichukulia kwamba ni ushindi mkubwa sana, sio kwangu tu, hata kwa viongozi wangu ambao waliniamini wakaweka pesa zao. Nimerudi na gari, nimerudi na pesa. Kwa hiyo yani hata walichokiamini kwamba huyu dogo tumemtuma aenda akafanya kitu tunamwaminia. Kwa hiyo yani naweza nikafanya vitu vikubwa zaidi hapo.
Nice.
So nashukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia nawashukuru mashabiki na nyie wanangu ambao mlikuwa mnafikiria kabisa ni Tana yuko makini anaweza akafanya lolote. Yeah.
Career wise vipi kwenye muziki, imekusaidia ile platform?
Yes, kwa namna moja au nyingine imenisaidia, japokuwa nilivyoingia nilikuwa na mawili, naweza nika drop au naweza nikapanda, kwa sababu ukiangalia ni miezi mitatu sijafanya ngoma, sijaachia ngoma, sijafanya chochote, nipo tu, yani niko naishi maisha yangu kwa sababu ile ni reality show. So kwenye career wise nilifikiri naweza nikashuka kama sitopata ushindi, labda nilikuwa nafikiri labda naweza nikawa watatu, wanne, watano, 10 bora, lakini Mungu mkubwa nimekuja kuwa wa kwanza. Kwa hiyo nimeongeza kitu kwenye CV yangu, ni hip hop, rapstar, lakini pia ni mshindi wa Bingwa season 2, kitu kikubwa sana.
Hivi wakati unaingia Bingwa ulikuwa unajua kabisa kwamba kutakuwa hakuna communication yoyote ile nje?
Ya, nilikuwa najua kwa sababu Mia naifanya naye kazi kama Female Gang alishakuwa bingwa season 1 na akatokea mshindi wa 3.
Okay.
Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vilikuwa vinatokea nilikuwa navijua, hamna simu, hamna mawasiliano, hamna chochote. Yeah.